Inaitwa Simamia TV. Mimi naitwa Juventus Juvenali, na kama unavyoona hii barabara inatoka bana kule Ntobeye. Umeona? Mnaona? Ya. Umeona? Maisha yanakwenda bwana. Haya, mimi naitwa Juventus Juvenali.
Wewe Anja.
Hiyo ndiyo hali halisi. Pikipiki imezima.
Wewe njoo uchomeke nani?
Wa, pikipiki imezima. Ngoja nije tuzungumze nawe, twende. Inaitwa hali halisi. Huyu jamaa anatoka kata Ntobeye. Hapa tulipo ni kata gani blaza? Niambie. Ah, wewe sio Ntobeye hapa. Hapa si chini ya Mkidilili. Sio la mjini kweli?
Hapa panatambulikana kwa jina la Mwakali.
Ah. Diwani wako anaitwa nani? Blaza, unaona kule? Unaona kule?
Ni Sunday au?
Ntobeye kule mzee. Ntobeye kule.
Sunday Mkozi.
Wa, hii barabara ikoje mzee? Unaiona lakini? Kwa hiyo unataka kusemaje juu ya hii barabara bwana?
Mimi kikubwa zaidi ambacho ningelisema wangeliboresha zaidi.
Hii barabara ile ni mbovu.
Kwa sababu kule chini kabisa mvua zimepaharibu vibaya sana.
Chini kule.
Kuna kuta kuna makorongo hapapitiki, sometimes ukipita tu vibaya ajali nini vitu kama hivyo.
Hii barabara inaitwaje?
Barabara ya Makalisho.
Makalisho.
Sasa Makasho kipande tu kidogo kutoka hapo mpaka hapa hivi.
Ina maana pabovu ni hapa kutoka, yani kuanzia kwenye hii mikalitusi hii unashuka tu chini, yani kufika kwenye, yani hapo walipotengeneza kwenye kisimenti cha kwanza ndio ubovu unaishia. Lakini yani hizi kona kona, lakini pengine kidogo pako fresh.
Kona kona hizi.
Huyu jamani mwongo.
Hamna.
Labda tumpe nafasi atuambie.
Huyu jamani mwongo.
Hebu zungumza na Sunday Mkozi, diwani wako. Zungumwambie hapa.
Kwani diwani wa kata wa eneo hili ni nani?
Ni Sunday Mkozi.
Mpe mic, mpe mic. Nani?
Halo mheshimiwa.
Zungumwambie kwa kuhusiana na hii barabara.
Mimi ninachokitaka angalau kidogo waboreshe barabara. Yaani muundo wa barabara tu kuanzia hapa Makalisho haya makona makona makorongo angalau ajaribu kutufitishia kama alivyofitisha kule chini ili mtu akipita tu apite kiurahisi.
Kuna mtu mmoja anapiga, anakuja. Cameraman sogea upande huu ili uweze kumchukua na huyo ambaye
Kwenye hili kona.
Unaitwa nani kwanza brother?
anakuja. Geukia upande huu kule.
Hatujapata jina lako kwanza.
Naitwa Danford Elias.
Ona
Toa hiyo.
uzuri huo. Sunday.
Sunday Mkoze.
Brother alitaja jina hapo, afu hatujalipata vizuri.
Anaitwa
Danford Elias
Mkazi wa wapi?
wa Chivu, kitongoji cha Mkoli.
Hebu tuambie changamoto unayokutana nayo.
Changamoto.
Wewe ni mkulima, ni mfanyabiashara, ni nani?
Mimi ni mkulima. Mkulima mfanya biashara.
Hii barabara kama mkazi wa Ntobeye unayokwenda mjini inakuathiri vipi kwenye uchumi wako?
Pale ambapo kidogo unapotaka kupandisha na mzigo, endapo ukafika labda sehemu ambapo kuna pamepita mmomonyoko wa mvua sana, yani mvua zimetengeneza mifereji mikali, isitoshe wasizibe kwa muda unaotakiwa. Sasa tunapopita na mizigo waga tunahangaika sana.
Hizo ni lawama. Wewe hujawahi kwenda nyumbani kwa kuchelewa na bebi wako mzee akakunini?
Ila hiyo waga inatokea.
Sema vizuri.
Haina kanoma. Sikia, na maana kikubwa zaidi kuna lile kona la pale hivi. Ukiachana na kile kisimenti cha kwanza, ukija kwenye hili kona la pili. Yaani kama pale wangetufitishia wakatutengenezea kama jinsi walivyotengeneza kule chini, mambo yangelikuwa guda. Tungeliwa.
Hebu tuambie athari zako ambazo kutokana na hii barabara na mahusiano kwamba wala wakati mwingine unachelewa na bibi wako na kamili nini. Eleze vizuri.
Kiukweli mimi ninachoweza kukisema, tunapofika sehemu ambapo kidogo kuna zile itirafu itirafu zinatufanya kidogo twende kwa mwendo wa kuzorota au kupunguza speed
Kwa ukifikia nyumbani unazinguana na bibi wako.
kwa sababu ya barabara mbovu ambazo kidogo unakuta zinatuchelewesha kabisa.
Wewe ni mwongo bwana, sema vizuri.
Yani
Anakuzingua?
ninachokiongea sasa hivi, ukishuka tu ukifika nyumbani ukiwa umechelewa, matusi mengi mengi bro kabisa.
Hakuna hajawahi kutokea.
Yani kwamba bwana, si michepuko imekuwa mingi mingi, kumbe barabara mbovu
Kwamba unakuwa sehemu gani? Kwa ajili ya barabara hii.
ndo zinasababisha angalau kidogo twende taratibu kwa ajili ya kulinda nini, usalama wa raia.
Unajua TARURA?
Nini TARURA?
TARURA, unajua?
Sijakuelewa hapo.
TARURA unajua?
Sijaijua ina maana gani?
Wakala wa barabara vijijini.
Hapana, simjui.
Mbunge unafahamu?
E, namfahamu.
Nani?
Anaitwa Sindo nani?
Jamaa mjui mbunge yake eti.
Ah, amenipita kidogo hiyo.
Sio Ruhoro.
Hmm? Eh, Ruhoro, I mean Ruhoro eh. Ndo nampata.
Hebu mwambie neno kwa ajili ya barabara hii.
Akikubwa zaidi watu angelitusaidia bwana, akanyosha barabara angalau ikakaa katika muonekano. Kula angelibeba zote mwaka ujao.
Sema neno kwa Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ninachokitaka Mama Samia aendelee kutujali wananchi wake. Na sisi anajitahidi, ila kidogo inatakiwa aendelee kufanyaje, kupiga kazi.
Ya, anafanya kazi blaza. Wacha we.
Na tunamkubali kinyama.
Au sio?
Aminia kabisa. Ila kikubwa zaidi asiregeze.
Mimi naitwa Juventus Juvenali. Mimi naitwa Juventus Juvenali na hii ni Simamia TV. Asante, endelea kututazama.